Niwapongeze sana kwa niaba ya kamati ya utendaji ya Yanga kwa kile ambacho mmekuwa mkikifanya kuisaidia klabu ya Yanga tangu mlipopata wazo la kufungua tawi hapa Mafinga. Hongereni sana. Mwenyekiti, zoezi hili la kadi ni zoezi muhimu sana. Zoezi la uandikishaji wa wanachama ni zoezi muhimu sana kwa klabu ya Yanga kwa sababu ndio zoezi ambalo linakwenda kutupa thamani na kuonyesha thamani halisi ya klabu yetu ya Yanga. Na niwaambie wana Yanga, tunakwenda kuwa klabu kubwa, sio tu kubwa kwa maneno, kubwa kwa vitendo. Tukisema tuna ukubwa wa umri, kweli tutakuwa ni wakubwa kuliko klabu zote za mpira Tanzania. Tukisema tuna ukubwa kwa wanachama, tutakuwa kweli tuna wingi wa wanachama kuliko klabu zote Tanzania. Kwa mwenyekiti, hii ni idadi ya waliosajiliwa. Wale ambao wamelipa ada bado taarifa zao hazijaingizwa kwenye mfumo rasmi wa Yanga. Yaani tukijumlisha waliosajiliwa na wale ambao wamelipa ada lakini bado hawajasajiliwa kwenye mfumo, kwa sababu wote tunawaona. Wale ambao hawajasajiliwa na waliosajiliwa jumla ni 36,800 na kitu. Kwa hiyo ukiona hawa 17,000 na hawa 30,000, maana yake tupo nusu ya kusajili wale ambao hawajasajiliwa kwenye mfumo, lakini wamekwisha lipa ada zao na fomu wamekwisha jaza. Zoezi hili na changamoto zake, kwa kuwa si ndio wa kwanza, basi changamoto hizo tunaziface na tunazifanyia kazi, kwa sababu hatuna sehemu nyingine ya kujifunza, ila watakao kuja kufuata kutuiga sisi, hasa wengine wale nao watakapoanza mazoezi yao watajifanya wanafanya kitu kipya, lakini watakuwa wanakopi na kupaste kile tulichofanya sisi, wanafanya improvement katika changamoto tulizozipitia sisi ili wao wawe bora zaidi. Na ndio ukubwa huo. Ndio ukubwa. Ukiwa wa kwanza unapita kwenye njia au unapita sehemu ambayo ina mbigili, kubali kuchomwa ili utengeneze njia, wengine wakipita waje kusema alhamdulillah, njia imekuwa salama, si ndio? Kwa sisi ni watengeneza njia, wengine watapita kukiwa salama na watakwenda watakuwa wanajidai kama tulivyoanza kuzaliwa sisi na kuanza kuchukua mataji mengi sisi na wengine wanakuja. Zoezi la uchaguzi litaanzia kwenye ngazi ya matawi. Kwa hiyo tawi la Mafinga mtafanya uchaguzi wenu wa viongozi. Mkitaka kuwarudisha hawa hawa sawa, kwa sababu Yanga ni timu ya kidemokrasia. Wakitoa fomu tu, kama kuna mtu anataka nafasi ya mwenyekiti aje apambane na mwenyekiti, ndo demokrasia yenyewe. Mtangaze sera, halafu mkutano mkuu wa tawi uamue kupiga kura kuchagua viongozi wa tawi, na hao viongozi wa tawi watakuja kufanya uwakilishi wa tawi hili kwenye mkutano mkuu Dar es Salaam kwa ajili ya kuchagua viongozi wa kitaifa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.